Tena mtazamaji, unatazama taarifa za Jukwaa la KTN ikiwa ni sehemu ya swala nyeti. Kabla tupumzike, nilikuwa nikikuuliza, kwa hivyo ni viwango gani mtu anastahili kula? Kwa sababu wanasema baby fat, unajua ikishakuja kuiondoa ni ngumu. Kwa hivyo unafaa kula viwango gani vya chakula wakati ambapo unanyonyesha?
Wakati ambapo unanyonyesha, jinsi ambavyo nilisema unafaa ukule mara 5 kwa siku at least. Lakini kiwango ya chakula, unajua si eti wakati huo utakula chakula kingi sahani ambacho kitajaa. Unafaa ukule chakula kile ambacho kiko na aina. Kwa mfano nikiwa na sahani, ni vile tu singeweza kukuonyesha hapa. Hiyo sahani inafaa nusu yake, karibu nusu ikue ni aina ya mboga ya chakula. Na tulisema kuna aina nyingi ya mboga. Leo utaweza kula zile mboga za green, kesho utaweza kula zile za yellow fleshed, ama jioni, asubuhi, na sehemu nyingine ya kwota ikuwe na aina ya chakula cha kujenga mwili kama proteni. Na chakula cha kujenga mwili kiko aina nyingi, maharagwe, githeri, ile iko na maharagwe, tuseme soya, ni aina nyingi. Alafu sehemu nyingine tena unaweka sasa kile chakula kama ugali, kama ni mchele. So hivi vyakula kwa sahani vinafaa vikuwe balanced, but utapata mama mmoja amejaza mchele sahani yote, na hiyo ndio sasa haitakuwa mzuri, kwa sababu zile nguvu anapata kutoka kwa mchele ikishajaa tumbo, zingine zinaenda kubadilishwa kuwa mafuta ya mwili. Na tusifikiri kwamba mafuta ya mwili yanatengenezwa na mafuta peke yake. Hata kile chakula cha carbohydrates kinatengeneza mafuta, kile chakula cha kupeana nguvu, kwa mfano mchele, kwa mfano ugali, pia hivyo vinaenda. Kwa hivyo ndivyo nasema mama anakula chakula kidogo kwa sahani ambayo inaweza kuwa flati, tena ikifika saa 4 tuseme amekula asubuhi aina tatu, ikifika saa 4, ikifika saa 7 tena, ikifika saa 10 hivi, ikifika jioni anakunywa pia na maji mengi kabisa. Kwa hivyo hivyo hawezi ongeza, kwa sababu tukiangalia chakula kama mboga hakina mafuta, but tukiangalia chakula kama kile cha carbohydrates kama mchele, kama mahindi, kama spaghetti, hivyo ni vyakula ambavyo vinaweza kubadilika kwa mwili vikishasagwa, ile glucose ya mwili ikishajaa, ile inabaki extra inaenda kutengeneza mafuta ya mwili. Na akiongezea mafuta juu, tuseme kwa mfano sasa mafuta mengi kupikia na kuweka mafuta aina nyingi, tuseme maandazi ya mafuta na cakes, hizo sasa zinaongezea mafuta mengine zaidi. Kwa hivyo inategemea tena vile mama anachagua chakula aina aina fulani, akibalansi kwa vile vyakula 10 ambavyo nilisema. Uliweza kupata hivyo vyakula 10 ambavyo nilitaja kwamba mama anafaa balance? Yeah.
Na ulitueleza protini lazima, mboga ni lazima, matunda ni lazima.
Yeah.
Ukatueleza nini kingine?
Na matunda iko na aina mbili. Kuna ile grupu imewekwa matunda ya yellow na matunda na mboga za yellow zimewekwa pamoja. Kwa mfano mboga za yellow ni kama ile pumpkins zimewekwa pamoja, na kuna zile tunaita dark green leafy vegetables, zile ziko green zimewekwa kwa grupu nyingine, na kuna zile matunda pia ambazo ni kama aina ya mananasi, aina ya apples, hizo ziko na antioxidant nyingi za kuosha mwili, zimewekwa tena kwa grupu yake. Na kuna zile vegetable kama broccoli, kama cauliflower, kama courgette, hizo zimewekwa tena kwa grupu yake. Tukikuja tena kwa flesh, zile nyama zimewekwa kwa grupu yake. Tukikuja mayai yako na grupu yake, kwa sababu kile kitu ambayo mayai inapeana, kuna aina tofauti na ile nyama itapeana. Mama anaweza balance siku hii akule mayai na hii nyingine, na pia maziwa imewekwa kwa grupu yake. Tunaweza pata kwamba maziwa iko na ile ya kuongeza kujenga mifupa, lakini ile broccoli haitakuwa na hiyo ya kujenga mifupa. Alafu kuna zile tunaita nuts na legumes na seeds. Unajua mbegu ni nzuri sana tena kwa mama. Kwa mfano mbegu siku hizi unaenda hata kwa supermarket utaweza kununua mbegu za pumpkins, utaweza kupata simsim. Hizo ni vyakula mzuri, ziko na ile mafuta mzuri sana ya kujenga ubongo wa mtoto na pia mama, na mtoto atapata hiyo kutoka kwa mama. Na sasa tuko na hiki chakula general cha carbohydrates ambazo tunaita grain and grain products na starch foods kama nduma, kama mahindi, kama wimbi, hizo ziko kwa hiyo grupu moja. Kwa hivyo ukibalance hivyo kwa siku unapata ni mzuri sana.
Unajua umetaja kile ambacho mtoto anapata kutoka kwa mama, nikakumbuka kwamba Je, hivyo vyakula ambavyo unakula wewe vinaenda direct kwa mtoto? Kwa sababu kuna wakati mwingine mtu anasema, unaambiwa kwamba ukila vitu kama mayai labda yule mtoto huenda akapata allergy, akareact. Ni kweli vitu kama hivyo mtoto huwa anavipata kupitia maziwa?
Sidhani kama vinaenda direct kwa mtoto, ingawa ni ukweli kwamba wakati mwingine mama akinyonyesha, kwa mfano kama amekula vyakula fulani vyenye viko na harufu kubwa kama leek. Leek kwa Kiswahili siwezi jua vile inaitwa, kama garlic, ile kitunguu saumu, utaweza kusikia saa ingine itapita harufu iende kwa mama. Hivyo ndivyo nimeweza kusikia. But ni kwamba wakati ambapo mama anakula hiki chakula kinaenda kinasiagika kwa mwili wake, si eti kinaenda direct kwa mtoto. Sasa kikishasiagika kwa mwili wake, ndio sasa hiyo maziwa itatengenezeka, yani itakuwa ni maziwa ambayo iko quality, iko na micronutrients, kwa sababu tukibalance hivi vyakula vya mama hivi ni zile madini ambazo tunataka zitoke kwa hii chakula, zitoke kwa hii, kwa hii, zikuje zikutanike, ziende kwa mama na mtoto aanze kuzipata kutoka kwa mama.
Naam. Na kuna swali ambalo umeulizwa na mpiga picha wetu hapa studio kuhusu wakati ambapo wakumtafutia bado mtoto chakula.
Yes.
Wakati anazaliwa, eti kitovu hakistahili kukatwa mara moja wakati huo huo ambapo amezaliwa.
Ya, sayansi imegundua, na sayansi ni ukweli kwamba unajua hii sayansi ambayo imefanywa ni vile tu mtu aligundua madawa ya malaria inaponya, na we kama umewahi kuugua malaria ulienda ukatibiwa ukapona. Sasa the same way msayansi aligundua kwamba ile kitovu wakati mtoto amezaliwa, unajua mtoto ile kitovu, ile mrija ya kitovu ndio inatoa chakula kwa mama, umbilical cord, ikipeleka kwa mtoto. Sasa wakati ambapo hiyo kitovu mtoto amezaliwa tu, kuna kile chakula cha mtoto ambacho kiko ndani ya hiyo kitovu, inafaa ipewe muda kama dakika 3 tu ndio iweze kuwa absorbed kwa mtoto, ikuwe kama storage ya mtoto, especially chakula kama ile ya kuongeza damu ambayo tunaita iron. Ndio maana siku hizi tunafunza hata wale wafanyikazi kwamba waweze kukata kitovu kirefu, hiyo kodi ikuwe refu, ndio hiyo iron stores iweze kuwa absorbed ikiingia kwa mtoto, ndio ikuwe storage ya miezi ya kwanza 6.
Kwa hivyo istahili kukatwa mara moja, muda wa dakika 3 inatosha.
Yeah. Yeah.
Kuna mmoja hapa anasema mtoto wangu ni ana mwaka mmoja unusu na anapenda kunyonya akisimama. Anauliza iko sawa pia kumnyonyesha mkilala pamoja? Hiyo ni sawa?
Ya, nafikiri kunyonyesha mtoto sasa, huyu ni mchezo kati ya mama na mtoto wakati mtoto ananyonya akisimama, na pia kunyonyesha mtoto kama mama amelala ni vizuri, si vibaya, kwa sababu mama hata amka kila wakati kunyonyesha mtoto. Ila tu kitu ambacho tunahimiza, hata kama mama amelala, anafaa aweke mtoto vizuri kwa matiti, zile sehemu nne ambazo tulisema mama anafaa ashike mtoto, hata bado akiwa mchanga, akiwa mkubwa, mama anafaa anyonyeshe mtoto akilala.
Naam.
But hiyo ya kunyonyesha kusimama, wakati mwingine mama hata ina maana kwamba mama ha concentrate kwa mtoto, na nilisema wakati ambapo mama ananyonyesha ni wakati pia wa kuongelesha mtoto na kuchezesha mtoto ndio aweze kuwa vizuri, tuweze kukombaini unyonyeshaji na kuchezesha mtoto na kumuongelesha viweze kukombainiwa. Lakini mtoto akisimama sasa, sijui wanaangalianaje na mama.
Naam. Na bado tukiwa katika hili la kumnyonyesha mtoto na kuhakikisha kwamba maziwa yanatosha, tukianza ulisema kwamba kuna mahali ambapo spesheli kina mama wanatengewa kwenda kutoa maziwa wakati ambapo wako kazini. Wakati kama huo ni vipi ambavyo unastahili kuyatoa yale maziwa kuhakikisha kwamba hayapungui wakati ambapo umerudi kazini?
Ya, wakati ambapo mama amerudi kazini, anafaa akamulie mtoto maziwa ili mtoto aweze kutumia yale maziwa ya kukamuliwa. Na jinsi ambavyo anafaa akamue, tunafundisha mama pia vile anafaa akamue. Anaweza kutumia mikono kukamua, anaweza kutumia pia ile mashini ya mkono, na pia kuna mashini ya ambayo iko na mirija miwili ambayo anaweza ya stima, anaweka tu kwa matiti mawili chwa, within a minute mama amejaza, kama ni mama ambaye kweli akili yake inamuambia atakamua maziwa.
Ya stima.
Na nilisema kwamba vile ambavyo unatoa hayo maziwa ndio yanatengenezeka. Hufai kutupa hayo maziwa kwa sababu hakuna kitu Hapa duniani unaweza linganisha, ama hakuna chakula hapa duniani ambacho unaweza linganisha na hayo maziwa. Na ndio maana umesema tunaona kwamba nchi yetu ya Kenya, parliament ilipitisha sheria kwamba employers wote waweke hizo rooms za wamama kukamulia maziwa kazini, na tunaona wengi wameweza kufanya, siku hizi zinaendelea kuongezeka. Kwa sababu mwaka 2015 tuliweza kuanza na chache, but saa hizi ukitembea katika sehemu nyingi utaona kwamba wametoa, ingawa pia nashukuru serikali yetu waliweza kupeana 3 months maternity leave ya public sector na wanaongeza ule mwezi pia wa annual leave. Sasa unapata mama kweli ananyonyesha, mara akishatoka hapo anafaa aendelee kunyonyesha mtoto na akikamua maziwa akiachia mtoto, na hayo maziwa anafaa yaweke vizuri kama yanaweza kukaa kwa nyumba bila friji masaa 8, ama kama uko na friji unayakamua vizuri, una label, unayaweka ndani, alafu unakuja kuyawarm tena.
Na wakati ambapo tulianza tulikuwa tukizungumza kuhusu jinsi ambavyo kumnyonyesha mtoto kunaweza kuzuia magonjwa kama vile saratani na kisukari. Hilo linawezekana vipi?
Jinsi ambavyo kunyonyesha kunazuia magonjwa ya saratani na kisukari, ni ukweli kwamba katika dunia nzima kila mwaka tunaweza kuzuia cases za kansa 20,000. 20,000 kwa mwaka. Hizo ni cases nyingi, na imegundulika kwamba mama akinyonyesha, every time mama akinyonyesha kwa mwaka mzima tunazuia cases za kansa nyingi, na ni vile tu tulisema homoni zile ziko kwa mama zinafanya kazi, kwa sababu ukiona kwamba kuna zile homoni kama estrogen, kuna pia ile ovulation. Unajua kwamba wakati mama ananyonyesha kwa ile miezi ya kwanza, hiyo ovulation, ile damu ya kutoka haitoki wakati huo. Kwa hivyo hiyo inasaidia sana, ndio ina suppress zile. Na pia kuna component zingine imegundulika, sayansi imefanywa, imegundulika kwamba kuna components kwa ile maziwa, kuna kama zenye zinaitwa alpha albumin, lactoalbumin. Hizo ni components zenye ziko unique ambazo zinaweza kubind hata tumor cells ambazo ziko kwa mama, na they are very selective, ziko selective kwamba zinaweza identify cell ambayo iko na tumor, zinaiua, alafu zile normal cells zinafanya tu differentiation, haziwezi kuzifikia.
Naam.
So
Na naona kuna maswali mengi na muda ndio huo nao unakimbia. Anasema niko na mimba na mtoto bado ananyonya, ako na mwaka na miezi 4, nitafanyaje? Hilo lijibu pamoja na mwingine anasema kuna athari zozote zinatokana na mtoto kunyonya sana, mfano hadi miaka 2. Huyu ni Kelvin akiwa Ben hapa Buruburu. Na kuna mwingine anasema iwapo umejifungua pacha utawanyonyesha vipi bila wewe kama mama kuathirika kwa uchovu, pata yule mwingine amekosa maziwa?
hayo maswali ni rahisi sana. Tukianzia na kwamba kunyonyesha mtoto wakati ambapo uko na mimba, hiyo yawezekana, na kuna wamama wengi wameweza kufanya hivyo, kwa sababu yale maziwa tulisema kwamba jinsi ambavyo unaendelea kuyatoa ndivyo tu yanaendelea kutengenezeka. Na kusema kwamba utaweza kuachisha mtoto, unafaa tu ile wiki ya mwisho ambayo unaenda kujifungua uweze kuweka mtoto kando, labda hata ulikuwa umekamua maziwa umemwekea aendelee kunywa. Ukishajifungua unaendelea kunyonyesha watoto wako wawili, hakuna shida, kwa sababu vile ambavyo utanyonyesha wawili maziwa mengi yatatosha, na hakuna shida eti kwamba utaweza kuchoka kunyonyesha watoto wawili. Kuna aina ambayo tunaweza kukusaidia kama wafanyikazi, unaweza hata kuwa unakamua maziwa wakati mwingine ananyonya mwingine, ama unanyonyesha wakati wakiwa wadogo, unawashika watu unawanyonyesha. Na jinsi ambavyo nilisema kuna zile pilo ambazo hata unaweza kuweka hapa zikisupport. Nishaona mama mmoja alinyonyesha watoto mapacha mpaka miezi 6 na akaendelea hata kunyonyesha, kukamua maziwa, hakuwahi patiana maziwa yoyote hata baada ya miezi 6 mpaka watoto wakafika mwaka.
Naam.
Kwa hivyo maziwa hayaishi.
Kwa hivyo ni sawa hata mtoto akifika mwaka, miaka 2, kama una uwezo wa kumnyonyesha aendelee tu kunyonya.
Nchi yetu ya Kenya imepeana unyonyeshaji hadi miaka 2 ama kuendelea zaidi, kwa sababu haufai kusimamisha mtoto kabla hajafikisha miaka 2.
Naam. Naam.
Hiyo ndio ilipeanwa na Shirika la Afya Duniani na UNICEF, lile shirika la watoto, na Kenya tuliweza kuchukua hiyo, ndio tunafundisha watoto Wanyonye hadi miaka 2 na waendelee zaidi.
Naam. Naam. Naam, shukran sana Betty. Naona kuna maswali mengi ambayo yamechipuka. Kuna mmoja pia anauliza kuhusu dawa za kupanga uzazi na jinsi ambavyo zinaweza kuathiri mtoto wakati ambapo ananyonya. Nadhani hicho ni kipindi kingine ambacho tutakiandaa. Kwa hivyo endelea kutazama taarifa za Jukwaa la KTN. Kila siku ya Jumatano tunajadili masuala ya afya. Mary Kilobi yuko studioni na taarifa za